Oh, like that.
Yes. Yeah, something that you bring home. Unaweza kuchora pale yani Unaweza kuchora
Bunsen burner.
And here I put here, you may come that. And here also I put here, here.
English will be better.
This is your house. You want to be here?
Kinachoonekana ni michoro ambayo watoto wapo katika uchoraji leo. Ni sehemu tu ya mashindano ya kawaida ambayo huwa yanafanyika mara kwa mara katika shule yetu. Naona hapa mtoto huyu anatuchorea nani huyu? Itakuwa ni farasi mwenyewe amemwandika pale, mashallah. Kwa upande wake mwenziwe hapa kuna binti huyu ambaye anaonekana katika hali gani? Haijamalizika, lakini inaonekana ni picha moja ambayo moto wa kuotea mbali kama unavyoiona. Haya, hebu tuendelee kwanza kuangaza angaza na kuangalia wachoraji wengine.
Kijana wetu hapa mwingine, kunaonekana kuna picha hapa ya bendera inapepea, haijatiwa rangi, lakini kwa mbali inaonekana kama bendera ya Tanzania hii. Na kwa upande wa jirani yake hapa, mashallah, hapa kunaonekana kuna mchoro mmoja maridadi kama unavyouona hapo, na umeandikwa kwa lugha ya Kichina sheshe hapo. Hii inaonekana ni New Betra Jive in Zanzibar, mashallah, akiendelea kuwekaeka rangi, lakini mtazamaji, itakuwa na wewe pia umeridhika na mchoro jinsi unavyoonekana. Hebu kwa upande mwingine hapa tunawaona wachoraji wengine pia wakiendelea na harakati zao za uchoraji. Hapa hawa ni ndege ambao wanaonekana wapo kwenye mahaba bila shaka hawa. Na pale kunaonekana kuna bonge la kopa mchoraji kalichora. Kijana wetu huyu yeye anaendelea na mchoro wake, sijajua ni mchoro gani, lakini nahisi kuna mchoro wa kichwa hichi anakiwekaeka sawa, alafu kuna na nini maandiko pale ambayo yanaandikwa the K. Haya, tupige hatua kidogo tuone mbele. Hapa tunaona kuna mchoraji wetu huyu ambaye anatuchorea nini. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukaona hapo kuna picha moja ambayo inahitaji kidogo mtaalamu wa michoro kuweza kuitafsiri. Haijamaliza vizuri, bado inapakwa rangi hii. Kwa huku kuna kitu kinaonekana kinachorwa pia, ni water cycle. Wale wataalamu wa masomo ya chemistry, geography watakuwa wanaelewa water cycle ni kitu gani. Mchoro huu unaonekana unawekwa sawa kwa rangi nzuri. Haya, tusogee pembeni hapa kwa jirani wake huyu, kunaonekana kuna picha moja ambayo imesheheni vitu vingi. Nadhani ni picha inayoonyesha mandhari ya nyumbani. Kuna mnyama pale, bila shaka itakuwa ng'ombe. Mbali naona nyumba, mawingu yale kule, alafu hapa kuna mti. Kijana wetu mwingine huyu anaitwa Abulkasim, yeye hapa naona anatuchorea nini hii? Ni meli hii, bila shaka inaonekana kuwa ni meli hii, ingawa haijakamilika kuchorwa. Vipaji vipo vingi sana. Haya, nasogea upande wa jirani hapa. Binti anaitwa Hamude huyu hapa, naye anaendelea na mchoro wake huu wa sasa. Bila shaka kuna mchoro mwingine nitamani kuuona. Unaweza kuona mchoro wako wa chini kidogo. Na tuonyesha mchoro ambao aha, ni nyumba ambayo inaonekana imependeza kidogo. Asante sana. Pembeni pia tunaye mwingine anaonekana naye anaendelea na michoro yake. Anaandika nini? Welcome in Tanzania. Mashallah. Hapa halafu kuna mchoro mwingine. Aha, ni mnyama mmoja ambaye kalala na shingo yake amegeuza. Asante sana, anaitwa Ayan huyu binti, labda unaweza kumuona vizuri. Na hapa anaonekana kijana mwingine anaitwa Hassan Manzi, na anatuchorea nini huyu? Anatuchorea gari, itakuwa bila shaka ni gari ambayo bado haijamaliza kuchorwa. Hebu tusogee mbele. Sina haja ya kutoa maelezo mengi, bila shaka itakuwa umejiridhisha mwenyewe baada ya kuona hichi kinachoonekana hapa. Kijana Abdul Halim ametuchorea kijana huyu, bila shaka atakuwa mwanafunzi huyu. Sasa imemalizika picha, inachorwa picha nyingine. Mashallah. Hebu tusogee jirani hapa. Hapa kuna kijana anaonekana anapambana katika michoro. Ameandika nini? I hope, maneno yanasomeka I hope one day yes. Nina matumaini siku moja, sijui itakuwaje hiyo. Haya, yupo mwingine naye anaendelea kupambana pambana hapa, lakini mchoro bado haujaonekana vizuri. Nafikiri yupo mwingine, hebu tungeweza kuona huo mwingine hapo. Kuna mchoro mwingine umechora, bado hajachora vizuri. Asante sana. Dada yetu huyu anaitwa Mwanaisha, ambapo hapa anachora mchoro wa microscope. Mashallah. Hunaia vipi? Anaonekana anaendelea. Hebu tuone mchoro mwingine. Mashallah. Jamani, umeona bonge la kikombe? Jamani, amefunika haraka haraka mwenyewe hataki uonekane unaonekana. Haya, hapa kuna binti anaonekana anaitwa Hairun. Hairun na yeye ametuletea mchoro wake. Hebu tuone kidogo mama anaandika vipi? All your love is all you need is love.
And little chocolate. Mashallah. Nafikiri umeona maneno ambayo yameandikwa hapa, na hapa pembeni yake kuna binti mwingine anaitwa Asia. Ah, tungefurahi kuona mchoro wako wa kwanza. Aha, amechora pencil. Kuna pencil hapa, halafu kuna kibuku. Amechora vizuri mwenyewe, na kule bado anaendelea kuchora michoro mingine. Vipaji vinaonekana vinaendelea vizuri. Sasa tumefika hapa, na hapa kuna michoro ambayo kuna mchoro mmoja naona kwa mbali na uona ushakamilika. Yes, ni nani huyu? Ni sungura au? Mashallah. Alafu huku kuna mwingine jamani, amechora microscope yeye. Amechora microscope. Huyu binti anaitwa Shara. Ehe. Haya, hebu tusogee hapa, tunaona kuna nini? Wadhaha, mashallah, ametuchorea bonge la samaki. Msishangae kuona samaki. Huyu dada yeye anatokea Kizimkazi, kwa hiyo samaki amewazoea sana, ndio maana samaki wake anaonekana samaki. Wadha, huyu samaki anaitwaje? Anaitwa samaki gani huyu? Nani?
Changuchole.
Anaitwa Changuchore jamani, samaki wake huyu aliyemchora. Haya, hebu tusogee kwa huku. Huyu anaitwa Miliza Kaumbwa. Huyu mnyama ukimwangalia kwa mbali anaonekana atakuwa sijui kama farasi huyu au punda, sijamjua vizuri. Haya, hebu tuone na mchoraji mwingine huyu hapa. Mashallah, anaitwa Safia, huyu binti kutoka Kajengwa Kumbini pale. Anamchora nani? Malkia au? Naona zinatengenezwa kanzu yake nzuri. Haya jamani, kuna mchoro mmoja wa ajabu hapa unaendelea kuchorwa. Naona kuna mshumaa, kuna kiti na kile pale bila shaka kitanda, maana naona bedsheet likining'inia kwa mbali. Mashallah. Ehe, hapa kuna mchoro mwingine ukiendelea kuchorwa na Bihidaya. Ngulichilo, Nguchilo, Nguchilo ni kitu gani sijui, ni mnyama huyu. Yuko serious sana na michoro yake huyu dada. Anaendelea pale na kazi nzuri. Haya, tusogee kwa mbali, naona majirani wengine. Unaona bila shaka harakati zinavyoendelea. Huo ni mchoro gani? Tofali ile bila shaka, lakini tofali la kisasa. Mashallah, umeona nini? Sina haja ya kutoa maelezo mengi. Naona rainbow, halafu naona tofaa zuri inaonekana pale. Jamani, watoto mashuhuri sana. Harakati ya uchoraji bado inaendelea katika eneo letu hili, na kinachoonekana sasa hivi ni kukamilisha. Nafikiri tulipita mwanzo hapa tukaona michoro hii ikiendelea, na hapa sasa inaonekana hatua za mwisho mwisho kabisa. Huyu binti anaitwa Zuhra ambaye anachora hapa sasa hivi ni mchoraji maarufu sana katika kijiji chetu hiki cha Hasnuu Makame. Nimeona michoro mingine imefichwa fichwa hapa kutoka kwa hebu tuone kidogo mchoro wako. Mashallah, kumbe ni microscope hii. Asante. Hapa kunaendelea kuchorwa pia. Hii ni nini? Ruwaida, ni nini hiyo? Ah, ni mkoba wa shule. Anatuchorea mkoba wa shule, mashallah. Haya, huyu ni Mariam kutoka Mbuyutende. Yeye hajamaliza bado kuchora, ndio kwanza naona anaanzaanza. Naam, bado tunaendelea na harakati za uchoraji, vijana wetu wanaendelea na uchoraji. Ni mashindano maalum ambayo leo yapo. Naona kwa mbali yule mtoto ambaye tuliwahi kumuona wakati ule anaendelea, kumbe amekamata bendera ya Zanzibar. Jamani, natamani mumpigie makofi huyu. Huyu anaitwa Raihani. Yalikuwa ni mashindano, sijui huyu ni kijana ambaye anaonekana ameshika bendera ya Zanzibar, alafu alikuwa anakimbia kama hivi. Haya, huyu Raihani anaonekana na maono fulani katika nchi yake. Haya, hebu tusonge mbele bado. Tuendelee kuona. Mashallah, mashallah, I love you. Huh? I love tea. Inaonekana ni I love Tanzania. Huu mchoro unaonekana utakuwa wa kimataifa ukimalizika. Kwa kweli ni mchoro mmoja mkubwa sana. Haya, sawa. Tukija huku bado Beit Rajabu nayo ipo katika mwendelezo wa kuwekwa sawa. Rangi zimekuwa nyingi sana tayari zimebandikwa pale, na hapa napo panaonekana panaendelea kuwekwa mchoro mmoja.
Haya, hebu tusogee huku, tunaona nini? Aha, sasa sura halisi ya wale ndege inaonekana kwa dhati kabisa. Sasa mtakubaliana na mimi kwamba wale ndege ni aina gani ya ndege, mwenyewe baadaye atatuambia. Anaitwa Dr. Muayyad. Dr. Muayyad, ni ndege gani hawa?
Vipanga.
Ni vipanga. Ah, mashallah. Yaani Muayyad ni intelligent sana katika uchoraji. Na hapa kuna Dr. Fahmi, yeye amechora picha ya msitu na ndani kuna videge wengi sana kama wanavyoonekana hapa. Haya, bado zinaendelea harakati, bado zinaendelea harakati zile za uchoraji.